Vita ya alama tatu kati ya KMC dhidi ya Young Africans kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa, na hawa ni wananchi ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kutazama mbungi. Nikwambie kuhusiana na habari za Johnson Trader, wanauza vifaa bora vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama, lakini pia Mpenja Baba Shop kwa ajili ya kujiweka soft, nywele zako ziwe vizuri. Uko vizuri?
Niko vizuri kama kawaida, mabingwa wa nchi, mabingwa.
Shabiki wa Yanga, mapema uwanjani eh? Tayari mabingwa.
Sisi ndo mabingwa watetezi na mabingwa watarajiwa hapa.
We, wakati wanasema muda wote wanakuja,
Sasa wewe pointi hizo kama unavyoona wenyewe wana mbwela kama hivyo, kuna nini tena?
hamna kitu.
Tunamaliza biashara leo, tunachukua pointi 3 zinakuwa pointi 8. Basi pointi 8 tena, mwananchi akikaa kileleni hakuna wa kumfikia.
Sio kama KMC anakuja kutia mchanga lile pilau ambalo mnaliandaa.
Hana uwezo huo bado sana.
KMC hana. We, kuna makanga pale, yule bingwa wa kevu zile.
Wanajitahidi wakicheza na Yanga huwa wanajitahidi kukamia kamia kidogo, lakini mwisho wa siku quality inaamua mechi.
Quality ya Yanga.
Kama unafuatilia mechi ambazo tumecheza nao KMC, wanaonyesha upinzani, lakini kwa sababu sisi tuna quality kubwa kuliko wao, mechi inaisha. Mechi inakuwa inaisha.
Licha ya ushindani ambao wanaonyesha, lakini unaona ushindi unaenda kwa wananchi.
Tuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kucheza mechi kwenye mazingira yoyote. Ingawa mechi itakuwa ngumu kwa sababu ukitazama ratiba ambazo tumetoka nazo za mechi mfululizo, wachezaji wataingia wakiwa na uchovu, lakini kwa sababu ya quality tuliyokuwa nayo na tuna wachezaji ambao wanaweza kuamua mechi ngumu kama hizi kwa mazingira yoyote, tuna uhakika wa pointi 3.
Uhakika pointi 3.
Tuna uhakika.
Kikosi unatamani kiweje ukizingatia baada ya mchezo safari inaanza kuelekea Mali?
Mwalimu nafikiri leo anaweza akafanya mabadiliko kidogo ya timu ili kuwapa nafasi baadhi ya wachezaji kuweza kupumzika, kwa sababu tuna mechi ngumu Mali, vita ya kugombea kuingia robo finali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni lazima Profesa Nabi leo atabadilisha kidogo, ataingiza maingizo mapya ili kuwapa nafasi baadhi ya wachezaji kuweza kukusanya nguvu kwa ajili ya mechi ya kule Mali. Lakini sina wasiwasi na kikosi chetu kwa sababu hata wachezaji ambao hawapati nafasi ya kucheza mara kwa mara wakipata nafasi wanaonyesha uwezo wao na tunapata matokeo. Kwa hiyo sisi shughuli ya leo tunamwachia Profesa Nabi. Tunaamini timu yoyote atakayetupangia leo inaweza kutupatia alama 3 muhimu.
Stephane Aziz Ki kwenye mchezo uliopita hakuanza, alitokea benchi. Unatamani aanze kwenye mechi ya leo?
Nafikiri leo anaweza akaanza kwa ajili ya vile vile ya kujiweka fit kwa ajili ya mechi ijayo ya Mali. Kwa hiyo leo anaweza Aziz Ki akaanza pale mbele. Nadhani vile vile hata na Sure Boy leo anaweza akarudi uwanjani ili kidogo kuleta ule muunganiko.
Abubakar Salum.
Musonda pale, Kennedy. Tunaamini mambo yatakuwa mazuri tu pale mbele na tutapata pointi 3 inshallah.
Djigui Diarra yule kwenye mechi iliyopita alionyesha kiwango kizuri sana licha ya kufungwa goli la 1-1 la pigo lile la mpira wa kutengwa. Zungumzie.
Mdaka Mishale, hakuna shida katika hilo, kila mmoja anafahamu uwezo wake. Lakini vile vile mwalimu hata kama ataamua kuanza na Metacha, vile vile hakuna shida kwa sababu ni goalkeeper mzuri, ana uzoefu wa ligi. Kwa hatuna wasiwasi yoyote atakayeanza katika wawili, akianza Diarra, akianza Metacha, wote ni magolikipa wazuri na tunaamini clean sheet zitaendelea
Clean sheet zitaendelea huku Mayele akiendelea kutetema.
kama kawaida.
Wananchi ni kama wanasema mmisi sana kutetema, mnashinda lakini ule mtetemo haupo.
Kutetema kuna raha yake, na kweli kuna muda kidogo hatujatetema, lakini unajua huu ni mpira na kuna wakati inatokea mchezaji anaweza akacheza mechi 2, 3, 4 akawa na struggle kufunga, lakini uwepo wa Mayele uwanjani una faida kwa timu yetu, kwa sababu hata asipofunga naweza kuona mikimbio yake inaleta faida na timu inapata magoli. Kama unaangalia mechi zetu, mikimbio ya Mayele inasababisha wachezaji wengine wanafunga, sababu kuna wakati timu zinaingia mabeki wanamwangalia sana Mayele, lakini inasaidia, inaacha kwa wachezaji wengine wanapata nafasi wanafunga. Kwa hiyo sisi tunajivunia kuwa na striker kama yule ambaye hata asipofunga anasababisha timu kupata matokeo.
Kennedy Musonda pia.
Kennedy Musonda ni ingizo jipya la dirisha dogo na alianza kwa taratibu, kwa sababu unapoingia katika timu mpya ni kawaida kuna wakati unaweza ukaanza taratibu.
Lakini kadiri siku zinavyoenda mbele anaingia kwenye kikosi na tunaanza sasa kuona ule uwezo wake ambao ulisababisha tukawapiga kumbo Mazembe katika kumgombea na kumleta katika nchi ya Tanzania. Anaanza sasa kutuonyesha ule uwezo wake ambao alikuwa nao kule Zambia. Sasa tunaanza kumuona Musonda wa ligi kuu ya Zambia na hapa Tanzania anaanza kuonyesha ubora wake. Kwa hiyo tunaamini kadiri mechi zinavyokwenda mbele Musonda atakuwa yupo katika kiwango bora zaidi na atatupa furaha wananchi.
Na unaona safari ya Young Africans ikitinga hatua ya robo finali kombe la shirikisho?
Yes. Tuna matumaini makubwa. Tuna matumaini makubwa kwa sababu kwanza usajili ambao tumeufanya wa dirisha kubwa, lakini maingizo tuliyoongeza ya dirisha dogo, muunganiko wa timu, mbinu za Profesa Nabi, namna timu inavyocheza kwa ushirikiano, furaha iliyopo kambini kwa sasa, unaweza kuona kwamba inatupa matumaini kwamba tuna uhakika wa kufuzu na kuingia hatua ya robo finali. Tukianza na mechi inayokuja ya Mali, mimi nina uhakika kabisa tunakwenda kupata alama tatu katika ardhi ya ugenini.
Bana, tetema kidogo. Tetema kidogo. Ona, huyu ni shabiki wa Young Africans ameongea hapo maoni yake kuelekea mechi hiyo ambayo imebakia masaa machache kwenda kuishuhudia. Je, alama tatu zitakwenda wapi? Kwenye timu ya Manispaa Kinondoni ama kwa wananchi Young Africans? Mimi Latifa niko na Asha Kabuga na tayari timu ya Mpenja TV tuko hapa kuhakikisha tunakuletea mfululizo wa matukio yote. Usiondoke.